Ni wakati sasa wa serikali kuhakikisha inatekeleza kikamilifu mpango wa utekelezaji wa kukamilisha afua za ukimwi ambao walizindua tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024, na mpango huu ulikuwa ni mpango shirikishi katika sekta zote nchini ili kuhakikisha tunatekeleza rasilimali za ndani ya nchi ili kuweza kudhibiti na kuweza kupambana na VVU pamoja na ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi binafsi nipende kuipongeza serikali kwa namna ambavyo imeona tuna haja kubwa ya kuwa na mpango madhubuti ambao ni wa ndani wa kujiwezesha sisi wenyewe kama taifa ili tuweze kujisimamia sisi kama sisi katika kuhakikisha afua hizi za ukimwi tunaweza kujisaidia sisi kwanza kabla ya kupata fedha kutoka kwa wafadhili. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kabisa tunaelewa tume yetu ya kudhibiti ukimwi inategemea fedha asilimia kubwa kutoka kwa wafadhili wa nchi za nje na hususan ni serikali ya Marekani kwenye mfuko wa dharura wa rais wa Marekani, lakini vile vile mfuko wa dunia wa ukimwi, malaria pamoja na kifua kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya 2024 2025 katika tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS ilikuwa asilimia 86 ni pesa za nje ambazo ni sawa na bilioni 11 milioni 336 ukilinganisha na pesa za ndani ambazo ni asilimia 14 sawa na bilioni 1 milioni 880, kitu ambacho unaona kwa uwiano huo. Na tukiangalia sasa hivi wenzetu wa Marekani, rais ametangaza anastopisha huduma katika mfuko wake huo wa dharura. Sasa hatujajua mfuko ule utasimamishwa kwa muda gani. Kama taifa tunajipangaje? Niombe niendelee kuishauri serikali mpango ule ambao tuliuzindua tarehe 1 mwezi wa 12 2024 wa kuhakikisha tunajisimamia, tuendelee kuusimamia na uweze kufanya kazi ili kuondoa sintofahamu kwa wananchi ambao wana VVU, ambao wanatumia dawa na ambao hawatumii dawa, inakuwa ni taharuki katika taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kwa kuchangia upande wa matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi ambao unafanyika katika nchi yetu. Naipongeza sana serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuhakikisha huduma za afya bora zinapatikana nchini, huduma ambazo zilikuwa tunazifuata nchi za nje kama upandikizaji wa figo, lakini nchini zinapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu huduma hizi zinapatikana Muhimbili, hasa za uoteshaji, utunzaji na upandikizaji wa chembechembe za viungo vya binadamu, na inapatikana Muhimbili pamoja na hospitali yetu ya kanda ya Benjamin Mkapa. Sasa na ni takribani miaka 8, lakini huduma hii inatolewa bila kuwa na sheria. Hatuna sheria ya huduma hii hapa nchini ambayo itaweza kumlinda mtoa huduma na mpokea huduma ili kuondoa athari za wasiwasi wa mpokea huduma kulingana na uhakika wa afya yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuishauri serikali iweze kuja na mswada wa sheria ili tuweze kutunga sheria itakayoisimamia huduma hii ambayo inaendelea kutolewa nchini na imeshafika miaka 8 kama ambavyo nimesema. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwa na sheria itaweza kutusaidia kuepukana na biashara ya viungo vya binadamu, yani tunasema chembe chembe za viungo vya mwili wa binadamu, lakini vile vile kutunza haki za kibinadamu. Tumekuwa na matukio mengi ya kutisha ya ukatili ambapo viungo vya binadamu vinatolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba tutengeneze sheria hii na iombe serikali iweze kuja na mswada wa kutengeneza sheria hii ili tuweze kufanya matibabu haya ambayo Mheshimiwa Rais ameruhusu na amegharimia madaktari bingwa, lakini vile vile vifaa ambapo inatolewa ndani ya nchi yetu katika hospitali zetu mbili ya taifa pamoja na kanda. Sheria pekee ndio itaweza kumlinda daktari na kumlinda anayeweza kupatiwa huduma hiyo.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Asante Mheshimiwa